Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Pamoja na juhudi ambazo serikali ilituagiza tuzijumuishe, kuwahusisha viongozi wa dini waweze kuwatuliza wananchi, tukasali na tukasali vile vile kuomba Mungu aepushe janga hilo lisichukue maeneo makubwa zaidi. Ni sehemu ya mafanikio makubwa tuliyopata, na ndio maana wiki iliyopita tumekuwa tena na kipindi cha kusali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika dini tunaamini ukishukuru naomba tena, kwa sababu unaeleza tatizo lile tena, kwamba hata kama limekwisha, Mungu unamwambia likija tena msaada wako uendelee kuwepo. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu na kuomba tena. Lakini pamoja na sala hizo, serikali vile vile imeweka bayana kwamba haijachukua sala kama mbadala wa juhudi za kisayansi, vinakwenda vyote pamoja. Na shughuli juhudi hizo za kisayansi ndio hizo kwamba wataalamu waendelee kutueleza mbinu mbalimbali zilizopo katika kupambana na janga hili. Na tukaambiwa mojawapo ni kuosha mikono, na hili tumelitekeleza pamoja na kusali. Pengine sala hizo zimetupa nidhamu ya kunawa bila kuacha. Kwa hiyo sala na sayansi vikaingiliana na tukaonja mafanikio. Leo hii tunatumia barakoa mpaka katika maeneo ya ibada. Kipindi cha nyuma hapo kabla COVID, ukiingia katika kuepuka misongamano isiyo ya lazima, na tukaonja msongamano wa sala ni wa lazima katika mazingira yetu. Ndipo tukaangalia sasa sayansi ituambie kama tunalazimika kusongamana, kukutana, nini kifanyike? Wakatuambia naweni mikono, wekeni nafasi ya kutosha kati ya mtu na mtu, msikumbatiane kumbatiane wala kushikana mikono. Ukipata kikohozi kunja mkono wako alau ukinge. Hayo yote yamefanyika na tumekwenda kwa kweli. Sisi kama viongozi wa dini kwanza tunaunga mkono na kupongeza serikali pale ambapo imeona nafasi ya dini katika kuwaweka watu katika hali hiyo ya utulivu. Linalofanyika leo, ndugu zangu, ni tena kanisa kuonyesha kwamba halipingani na sayansi. Ndio maana tumekusanyika hapa tunasali, lakini vile vile tunaleta sanitizers. Ni siku ambayo katika kuunga mkono sayansi, lakini vifaa hivi vile vile tukavichukua katika imani, mapambano yetu yanaonekana ni ya pande zote, hayabagui. Kumbe leo katika sala zetu tunaungana vile vile kama sehemu ya jimbo la Geita, kama sehemu ya Tanzania, kuhakikisha kwamba vifaa vinavyohitajika kuweza kuongeza hata nguvu ya sala viwepo katika mazingira mbalimbali. Mojawapo ni hospitali yetu ya Sengerema. Tumeambiwa mazingira yetu ya ibada yote ndani ya jimbo yaweze kupata huduma hiyo ya kuweza kung'amua basi kama tatizo hili linaweza ikawa kati yetu. Kumbe msaada ambao utatolewa leo ni pamoja na vipima joto tunaita thermoscanners 18. Tutatoa oxygen cylinder ambazo tayari tumeshazileta, hizi zitatumika katika hospitali yetu. Halafu kuna combination filters, hawa watu wa afya wanazifahamu maana yake vizuri zaidi, na ndio maana tukaja kufanyia hapo hospitali ya Sengerema. Lakini tutatoa isolation gown kwa ajili ya kuwakinga wahudumu wetu pea 50. Alafu tutatoa examination gloves, alafu tutatoa box 100 za gloves. Hizi gloves za kwanza ni examination gloves, lakini tutatoa box 100 kwa ajili ya gloves za kawaida. Tutatoa gumboots, hizi kwa ajili ya matumizi ya hospitali.
Kwa wale ambao watakuwa hasa wana ikitokea kwamba kunahitajika kukutana na mgonjwa, tumeambiwa lazima walindwe. Tutatoa vile vile wanaita full face respiratory protector devices. Alafu tutatoa face masks N95 pisi 117. Alafu tutatoa masks za cotton ambazo ni surgical masks, sanitizers ambazo tayari baadhi zitakuwa ni hizi ndogo ambayo mtu pekee anaweza akawa nayo, lakini tutatoa vile vile containers za sanitizers. Hii unaweza ukafanya refill ukimaliza, kwa unaweza ukaenda tena kuomba wakakujazia. Na tumejitahidi kupata sanitizer ambayo iko recommended na serikali. Sanitizer tutakayotoa imetengenezwa na DIT. Hawa ndio wenye kibali maalum cha serikali cha kutengeneza standard sanitizers. Tukielewa vile vile uwepo wa tatizo, si ajabu yameibuka vile vile na mambo mengine ambayo ni nusu nusu, lakini basi tukajitahidi, pamoja na kwamba pengine gharama itakuwa kubwa kidogo, lakini tuweze kutoa kweli kifaa ambacho kinaweza kuwasaidia. Na sanitizer nyingine itawekwa katika dispensers zetu ambako watu wanapita wanaweza wakapata kwa ajili ya kutakasa mikono yao. Tutatoa miwani kwa ajili ya naita goggles, kwa ajili ya kukinga macho hasa wahudumu wa afya wanapotoa huduma. Tutaleta hand washing dispensers. Hizi tumeoda, bahati mbaya zinahitaji muda kidogo kupatikana, lakini tutazileta. Tayari tumekwisha toa oda. Spirit solution, tutatoa sabuni za maji kwa ajili ya watu kunawa mikono. Tutatoa chlorine tabs pamoja na baadhi ya vifaa vingine ambavyo hospitali yetu itatushauri kwamba vitahitajika kwa ajili ya matumizi. Gharama yote ya vifaa hivi tutakavyotoa leo ni milioni 25,252 fedha ya Kitanzania.
Kutumika kwa ajili ya kuoshea mikono. Lakini pia tuna soap dispenser ambayo hiyo ni automatic, lakini hii ni manual itakayotumika kwa kubonyeza na kuoshea mikono. Mhashamu Baba Askofu, ninaomba upokee sabuni ya kuoshea mikono. Lakini pia katika huduma za kuwahudumia wagonjwa wetu, Mhashamu Baba Askofu, naomba ukabidhi goggles zitakazowasaidia wataalamu wetu kutoa huduma vizuri.
Hizi nizivae kwanza tuone kama zinafanya kazi. Au unavaa juu ya miwani?
Hii ya lita 5 hii.
Hizo za lita.
Lakini pia baba, tunaomba upokee methylated spirit 70% ambayo pia inatumika katika huduma za hospitali na watumishi wetu wa afya. Mhashamu Baba Askofu, naomba pia ukabidhi mtungi huu ambao tayari uliojazwa kwa ajili ya huduma ya kusaidia wagonjwa wetu wa hospitali.
Inabidi nipite.
Pita, si.
Lakini ukitumia
Inakuwa nyepesi.
Ndio. 48 hours unaweza kumpa mgonjwa ni oxygen, baadaye unahitaji kupeleka
Wakajaze tena.
Lakini muhimu inatoa high flow.
Uondoke na nani yako.
Habari za
Nikufuate wewe milele.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.